Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi alhudatu thikat, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah. Baada ya kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi cha nyoyo zetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuafikia kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Hii ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi waumini, na si wote ambao kwamba wamejaliwa neema kama hii. Sisi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema hii, kwa uchache tuseme alhamdulillah, kwa sababu neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi viumbe wake ni nyingi, hatuwezi kuzihesabu. Inshallah, khutba ya leo tutazungumzia subra, na subra ambayo kwamba tutaka kuizungumzia hapa ni subra ndani ya ndoa, tukifuata maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi wanaume, ametupa cheo sisi wanaume, ametupa uongozi sisi wanaume, ambao kwamba uongozi huo ni uongozi mkubwa na ni uongozi ambao kwamba ni mtukufu. Lakini siku zote ukipewa uongozi ama ukipewa cheo, basi unafaa kile cheo kitumie vizuri, kwa sababu yule aliyekupa kile cheo aridhike na yale mambo ambayo kwamba utayafanya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa uongozi wa kuwa sisi ndio wasimamizi wa wanawake. Sasa ni lazima katika uongozi kuna mambo ambayo kwamba utayapitia, kuna misukosuko ambayo kwamba utakumbana nayo, lakini bila subra, bila ya kusubiri, basi utashindwa kuupelekesha ule uongozi wako, ama utafanya mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama utafanya mambo ya kuwaumiza wale unaoongoza. Sasa katika uongozi, katika jambo lolote lile linalotakikana ni subra. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametuchagua sisi ni kama viongozi, sisi ndio viongozi wa familia. Sasa ni lazima tuwe na subra katika kuongoza. Sasa na kabla ya kupatikana uongozi ni lazima uwe na familia ya kuiongoza. Familia nayo yapatikana vipi? Ni lazima uoe, uzae watoto, ndio uwe na familia ya kuisimamia, ndio uingie katika hili neno kawama. Mpaka kuwa msimamizi ni lazima uwe na familia ambayo kwamba waisimamia, lakini ikiwa huna familia itakuwa bado hujakuwa msimamizi. Sasa angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbieni nyinyi ama ametuumbieni sisi kutokana na nafsi zetu, ameutumbia wake. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba hawa wake kwa lengo gani kwetu sisi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wake. Je, hawa wake wameumbwa kwa lengo gani? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu kwa wao, ili wao hawa wanawake ambao kwamba tumeumbiwa sisi wawe ni burudani na ni utulivu kwetu sisi, kututuliza nafsi zetu. Kisha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatawajalia ama akawajalia baina ya mume na mke mapenzi na huruma. Sasa angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya kuna malengo matatu ameyataja hapa.
Mwanzo, lengo la kwanza sakina, utulivu, kwa sababu mpaka kupatikana familia, mpaka kupatikana na maelewano, kupata familia ambayo kwamba itakuwa ipo katika mstari wa sawa, ni kupatikane na utulivu, kwa sababu ikiwa siku zote hakuna sehemu ambayo kwamba kuna utulivu, lile jambo ambalo kwamba unataka ulifanye haliwezi kuwa. Sasa ni lazima kupatikane utulivu ndiyo lile jambo lifanyike. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameomba hawa wake ili sisi tupate utulivu kwa wao, lakini ikiwa ndani ya nyumba kuna utulivu, basi atakuwa ukifanya kupata nafasi ndio kidogo katika kazi zako na kimbilia nyumbani, kwa sababu pana utulivu ndani ya nyumba. Umekwenda huko ukaudhiwa kwenye mashughuli zako, kwenye kazi zako, wewe kitu cha kwanza utakimbilia nyumbani, kwa sababu unajua nyumbani una tulizo litakwenda kukutuliza na kukuondoshia zile stress na mawazo ambayo kwamba umezipata huko nje. Lakini ikiwa utulivu pia ndani ya nyumba hakuna, takuwa sasa wewe wakimbia maudhiko uenda kupata maudhiko mengine. Lakini yote hayo ambayo kwamba kupatikana utulivu, kupatikane mapenzi, kupatikane huruma, ni mpaka tuwe na subira. Maanake mpaka kupatikana yote matatu aliyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima sisi wenyewe mwanzo tuwe na subra, kwa sababu utulivu hautopatikana ikiwa wewe huwezi kumvumilia mwenzako. Mwenzako akikosea huwezi kumvumilia, wamfokea, wampiga. Sasa utulivu huo utaupata vipi ikiwa mwenzako umeshindwa kumvumilia? Mapenzi hayo utayapata vipi ikiwa wewe umeshindwa kusubiri? Kwa sababu ipo makosa ambayo kwamba yatafanyika, lakini kinachotakikana wewe ni usubiri, ndio upate utulivu, yapatikane mapenzi, yapatikane huruma. Sasa kupatikana yote matatu ni mpaka sisi wenyewe tuwe na subra ya kusubiri, kwa sababu hakuna sehemu ambayo utakao upate raha tu peke yake. Ni lazima kuna wakati wa raha, ni lazima kuna wakati ambao kwamba si wa raha, kuna wakati wa utajiri, kuna wakati wa ufukara. Lakini yote hayo yanakitakikana kipatikane kitu kinachoitwa subra. Ukisha kuwa na subra, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia mepesi mambo yako yote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, nasubirini, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuonyesha na kutujulisha kwamba wale wote ambao kwamba watakuwa na subra ya kusubiri maudhiko yote na mitihani yote watakayoyapata, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kwamba msihofu mkajiona mko peke yenu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na yule mwenye kusubiri. Sasa ikiwa wewe utashindwa kusubiri na mitihani na misukosuko katika ndoa, ndio pale inapelekea wewe ukafanya mambo ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama unafanya mambo ya kupelekea mpaka ile ndoa yako ikaharibika, mwisho wa siku ukabaki na majuto. Kwa sababu ni lazima tujifundishe kusubiri na ni lazima tujikaze na kujitahidi katika kusubiri, ndiyo kesho tupate ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Wewe ikiwa ni mtu ambaye kwamba unasubiri kwa matatizo yote ambayo atakayokupata, ni ndani ya ndoa, ni nje ya ndoa, lakini madamu utasubiri ukavumilia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakulipa. Kwa sababu tukizungumzia ndoa, siku zote ndoa sio kwamba ni sehemu ambayo kwamba pana furaha maisha yote, ama kwamba ni sehemu kuna starehe siku zote. Ndani ya ndoa lazima patapatikana furaha, patapatikana misukosuko, kila aina misukosuko itatokea katika ndoa, kulingana sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka kuangalia imani yako, atataka kuangalia subra yako iko vipi, kwa sababu mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwafikia ukapata mke ukaoa. Sasa ni lazima kuna mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonda nayo kukuangalia imani yako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote akikupa neema ni lazima atautuma na mtihani wake ndani ya hiyo neema, apate kukuangalia, je, huyu mja wangu ana imani thabiti? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kupa mali, lakini katika hayo mali akakupa maradhi, ikawa mali zako zinaenda kutibiwa tu. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kupa mali, lakini kwa mali yako wewe kuna baadhi ya vyakula huli. Sasa takuwa wewe ni tajiri, lakini huna raha ya kusherehekea mali zako. Au Mwenyezi Mungu pia anaweza kupa mali, Lakini akakupa maradhi ikawa chakula chako wapitishwa pipe, ukitaka kuingia chooni wapitia pipe. Sasa imekuwa una mali, wewe ni tajiri, ni mtu mkubwa, lakini huna raha na ule utajiri wako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa neema, akikupa uwezo, akikufungulia, basi ukumbuke kuna na mtihani ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakuonja nao. Sasa hapo ndo utaangaliwa, je, utafaulu mtihani ama utafeli mtihani? Na kufaulu mtihani ni mpaka uwe na subra, ushinde ule mtihani ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba wanadamu wapo katika hasara, na ni kweli sisi tupo katika hasara kwa sababu tunafanya mambo ambayo kwamba hayakumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukitaka kutoka katika hasara hiyo tuingie katika watu gani? Illa alladhina amanu, na sisi tumeamini, alhamdulillah. Sasa baada ya kuamini, waamilu salihat, ni tufanye matendo mema, na miongoni mwa matendo mema ni hii subra ambayo kwamba tunaizungumzia hapa. Ni lazima tujipinde na tujitahidi katika kusubiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hapa anatufundisha sisi pale unapopatikana mitihani, unapopatikana na misukosuko, basi usikimbilie kwa viumbe, usikimbilie kwa wanadamu wengine kutafuta suluhisho ama kutafuta ushauri. Umepatikana na misukosuko, mkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, taka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukulie mfano, upo katika ndoa, mke wako amekukosea wewe, badala mwanzo kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshauri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusahilishie yale mambo ambayo kwamba yatokea katika ndoa, wewe unakimbilia kwa mwanadamu mwenzako kwenda kutafuta ushauri. Sasa itategemea ule ushauri ambao kwamba utautafuta pale, je, utakuwa ni mzuri ama utakuwa ni mbaya? Unaweza kwenda kumwambia bwana, ndugu yangu au rafiki yangu, bwana, mke wangu amefanya kadhaa na kadhaa, mke wangu ameniambia kadhaa na kadhaa, je, mfanye vipi? Kama mtu ni mbaya, hakupendelei mazuri, atakwambia hafai bwana huyo, muache bwana, wewe na umekosa mke wa mua huyo. Na wewe kwa ujinga wako utachukua ushauri ule bwana, ukienda ukatoa talaka, ukashindwa kusubiri kwa yale matatizo ambayo kwamba yametokea ndani ya nyumba, ukashindwa kumuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukienda ukatoa talaka, yule ambaye kwamba amekuja kukushauri, mwisho wa siku anakuja kumuua yeye yule ambaye kwamba umemwacha. Sasa hebu angalia kitu ambacho kwamba umekimiliki wewe, si kwamba umekiacha chaja kumilikiwa na rafiki yako ama ndugu yako, utajisikiaje? Kwa sababu hakuna maumivu ambayo kwamba yauma kitu ambacho kwamba ulikuwa nacho wewe, kisha mwenzako akakushauri ukakiacha, halafu wewe amekushauri akaja akakichukua yeye, akakuonyesha kwamba wewe ulikuwa hujui kukitunza, ngoja nikufundishe namna ya kukitunza. Hebu angalia maumivu utakayoyapitia hapa sasa. Lakini ungekuwa umekwenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamuelezea matatizo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na subra ya kusubiri, Allah atakujibu nini? Basi yasingetokea yote hayo mpaka ukapitia katika maumivu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha sisi ambao kwamba wengi ambao kwamba wapo katika ndoa na watakaoingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yafrak mu'minun mu'minata, muumini wa kiume asimchukie muumini wa kike. In kariha minha khuluqa, ikiwa utaichukia tabia yake moja, yule ambaye kwamba ni mke wako amekosea, labda kuna tabia uwaichukia kwake yeye, kuna tabia ambayo kwamba yeye akonayo wewe haufurahishwi nayo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema radhiya minha akhar, basi kuna tabia ambayo kwamba nyingine utaridhika nayo, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye kwamba ni mkamilifu. Sisi wanaume si wakamilifu na wanawake si wakamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa ikiwa itakuwa wewe umeshindwa kuvumilia yale mapungufu ya mke wako, yale matatizo ya mke wako, ukavunja wema wake wote kwa sababu ya tatizo moja, itakuwa hujafanya sawa, kwa sababu huenda kama mwanamke au mke wako kuna tabia fulani anao haipendi wewe, haikuridhishi, lakini kuna mengi ambayo kwamba yafanye na yakuridhisha. Yeye ndio yakufulia, yeye ndio yakupikia, Yeye ndio ya kuangalilia nyumba, yeye ndio ya kuangalilia watoto wako, lakini ikawa ana mapungufu kwa yeye apenda kufoka, yeye hapendi kukusikiliza, yeye ukimwambia kitu hafanyi, ikawa mapungufu yake yako hapo, usikimbilie kwa haya yote huyaoni, wewe ukakimbilia kwenye kutoa talaka, itakuwa umefanya makosa, hujafanya sawa. Ni lazima tuwe tunavumiliana, tuwe na kusubiri kwamba huyu ana upungufu hapa, lakini tuangalie kwa upande mwingine, je, ana mazuri? Kwa sababu yeye ana mapungufu na wewe pia una mapungufu yako. Lakini nataka ujiulize sasa, ikiwa wewe utakuwa unachukua maamuzi wakati wa hasira, wafanya mambo ambayo kwamba mwisho wa siku yatakuja kukukosti mpaka ukaja ukajutia, ukumbuke mwisho wa siku utakuja kujuta na kutamani mambo yarudi nyuma, lakini itakuwa ushachelewa. Kwa sababu kama mwanamume ambaye kwamba ni muumini wa kisawasawa, ni mtu aliyoamini kisawasawa, basi hafai kusema neno hili kwamba mke wangu hakuna zuri hata moja alilolifanya ama hana zuri hata moja analolifanya. Ni makosa kusema kauli hii, kwa sababu mwanamume akikosewa mara moja, basi yale mazuri yote yasaulika. Hajawahi kunifanyia mazuri kabisa huyu. Na ukumbuke siku zote alikuwa ameishi na wewe vizuri, kwa sababu ya kosa moja wakati yale mazuri yake yote. Ukumbuke huyu ambaye kwamba wasema haja kufanya mazuri, yeye ndiye anaangalia watoto wako, kwa sababu muda mwingi watoto wako na yeye, yeye ndio anayeangalia nyumba, yeye ndiye anayevumilia yale matatizo yako na mapungufu yako. Lakini iwe sisi twashindwa kuvumilia mapungufu yao, wakati wao huvumilia mapungufu yetu. Sasa ni lazima tuwe ni wenye kusubiri na tuwe ni wenye kufanya mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule mbora wenu kwa jamaa zake. Yule ambaye kwamba ni mbora wenu kwa nyinyi ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa familia yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Sasa hapo wewe kuingia katika hili fungu la wabora, ni lazima uwafanyie wema jamaa zako, uwafanyie wema familia zako, uwafanyie mazuri familia zako, ndio ile pate Allah subhanahu wa ta'ala apate kuinusuru, apate kuilinda ile familia yako. Kwa sababu inafaa ukiwa umeingia katika ndoa ama wataka kuingia ama umekuwa na familia, unafaa kuna wakati ukae mwenyewe ujiulize, je, mimi ni baba mzuri kwa familia yangu? Kwa sababu unaweza kuwa ni baba, watu wote huwa mababa, lakini je, wewe ni baba mzuri kwa familia yako? Kwa sababu inaweza kuwa ni baba lakini ikawa husimamii maadili na sheria za Kiislamu, ikawa una watoto na mke lakini huwaonyeshi ile njia ya sawa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Ikawa wewe ni baba ndani ya nyumba lakini ikawa hauna sauti ya kukataza ovu wala hauna sauti ya kuamrisha jema. Sasa ni lazima ujiulize, je, mimi ni baba mzuri wa familia? Je, mimi nikiwa karibu na mke wangu, mke wangu anafurahi? Kwa sababu kuna watu wengine hili neno kawamu wamelichukulia kwamba mume ndio msimamizi, basi na kwa yeye ni kama simba ndani ya familia. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamaanisha kuwa yeye ndio, unakuwa kumaanisha kwamba yeye ndio simba, kwamba ukishakuongea ndio basi. Kuna wakati inabidi wewe uwe chini pia. Sasa ikiwa wewe utakuwa mkali, mkufoka, kupiga mpaka watu wamekaa na furaha zao, wakisha kumuona baba yuaje, kila mtu ingia ndani, ile furaha yapotea, kwa sababu wajua bana mzee yuaje, atakuja atafoka, ukikosea kidogo atakupiga. Sasa itakuwa hatujaingia katika hili neno kawamu. Kawamu ni kuwa tuwasimamie familia zetu, tuwe ni walinzi katika familia zetu, tuwe ni wenye kuongoza katika maadili na sheria za Kiislamu. Sasa ikiwa itakuwa hatuyafanyi yote haya, tumeyasahau yote haya, sisi tuoa kwa ajili ya watu fulani ameoa na mimi naoa, au kwamba ni sunna kuoa basi tuoe, lakini ndoa yenyewe hujui ni nini, na ukishakuoa hujui ufanye nini katika ndoa. Sasa ni lazima kabla hujaoa ama ulioa basi mujue hiyo ndoa ni nini na inafaa uzingatie mambo gani katika ndoa, kwa sababu kitu muhimu kinachotakikana katika ndoa ni subra. Ukishakuwa na subra, ndoa yako itadumu. Lakini ikiwa huna subra ndani ya ndoa, basi kila siku utaoa ukiacha, unaoa ukiacha tu, kwa sababu huwezi kuvumilia. Akikosea kidogo ushampa talaka. Na kuna wengine sasa hawatoi talaka moja, ukikosea kidogo unazitoa tatu, kisha baadaye unaanza kujuta, unatamani urudishe, lakini ushazitoa tatu, huwezi tena kuzirudisha. Wewe ukiangalia bado wampenda mke wako Na mke wako bado yakupenda, lakini hakuna njia nyinyi kurudiana, ni mpaka yeye aolewe aachwe. Sasa ni lazima tuwe na subra na tusiwe ni wenye kuchukua maamuzi wakati wa hasira, kwa sababu kitu kibaya ni pale unapokuwa na hasira, wewe upo juu, mke wako yupo juu, kisha mkachukua maamuzi wakati ule. Ule ndio wakati mbaya sana, kwa sababu unaweza chukua maamuzi mabaya kisha mkaanza kujuta nyote. Ni lazima mmoja akiwa juu, mmoja awe chini, au na yeye yuko juu na wewe uko chini, wewe uko juu pia. Jitoe, toka, mwache yeye, ukirudi itakuwa shatulia, au utawadhi uswali, hasira zitashuka. Lakini ikiwa yeye yuko juu, mimi ndio mwanamume hapa na wewe upandisha juu, mwisho wa siku ndo pale inapelekea mpaka mnachukua maamuzi ambayo kwamba si mazuri, mnachukua maamuzi ambayo kwamba yatamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndo mkaanza kujuta. Sasa ni lazima sisi tung'ang'ane na kusubiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawalipa wale wenye kusubiri malipo yao pasina hesabu. Sasa wale wote ambao kwamba watasubiri, mkumbuke malipo yenu ni makubwa, ni malipo ambayo kwamba hayana hesabu, hatujui idadi yake. Sasa ni sisi tujitahidi katika kusubiri katika ndoa, nje ya ndoa, mitihani yote itakayotupata, matatizo yote yatakayotupata, ni tuwe na subra na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na usahali, kwa sababu pasina kusubiri basi ndio pale unafanya mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiwa utasubiri na matatizo yatakayokupata, kwa sababu mwanadamu anaathirika pale anapopatikana na mitihani, anaona kwamba Mwenyezi Mungu amemsahau, kwa sababu kuna watu wanapatikana na mitihani kwa muda mrefu, mtu akawa ana maradhi mpaka akasema Mwenyezi Mungu ashanisahau mimi. Na sio kwamba Mwenyezi Mungu amekusahau, Mwenyezi Mungu anakupima imani yako. Mwisho wa siku anatoka mpaka nje ya dini, mtu anaenda anamshirikisha Allah kwa sababu ya kutibu matibabu maradhi yake. Mtu anaenda anamshirikisha Allah kwa sababu ya kushindwa kusubiri. Lakini kuna watu walipatikana na mitihani mizito ambayo kwamba sisi tuwapitia sasa, na walikuwa wakisubiri na wakishinda mitihani kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima siku zote hakutumia mitihani, na ni wewe ni lazima ung'ang'ane uishinde mitihani hiyo. Angalia Nabii Allah Ibrahim katika kusubiri kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Nabii Allah Ibrahim alikaa muda mrefu mpaka amefikia umri wa kuwa ameshakuwa mzee, hajapata mtoto. Amechukua muda mrefu bila kupata mtoto, na mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomruzuku mtoto Nabii Allah Ibrahim, hapo hapo akamtumia mtihani, akataka kumwangalia Nabii Allah Ibrahim, je, subra yake na imani yake iko kisawasawa? Yeye kwa muda mrefu hajapata mtoto. Jichukulie wewe umekaa mpaka umefikisha miaka 50 60 hujazaa, alafu uje upate mtoto kwa uzeeni, kisha sasa mtu aje kwambie muue mtoto wako ama mtoe sadaka mtoto wako, utajisikiaje? Sasa angalia Nabii Allah Ibrahim, kwa kuwa alikuwa ni nabii na alikuwa na subra na alikuwa na imani kisawasawa, alivyooteshwa kuwa anamchinja mwanae hakusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umenipa mtoto kwa uzeeni, siwezi kulitekeleza hili, bali alimshauri mwanae na wakaenda wakataka kulitekeleza lile jambo. Sasa angalia Nabii Allah Ibrahim aliushinda ule mtihani ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa. Sasa ingekuwa ni sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuacha toka udogoni mpaka unazeheka, umeshakuwa mzee, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia kizazi, halafu Mwenyezi Mungu aje awachukue wote, hata sikupe mtihani wa kuwa uwamalize mwenyewe, awachukue wote kwa mara moja, utakuwa na huzuni mpaka mwisho wa siku, wewe mwenyewe pia itakuwa ni mwenye kuondoka duniani, kwa kuwa umepata furaha mwisho mwisho, halafu furaha yenyewe haikudumu, imeondoka. Sasa ni lazima sisi wanadamu, sisi kama Waislamu, kama muumini, ni lazima hii ibada ya kusubiri tuwe nayo kisawasawa, kwa sababu siku zote wale ambao kwamba wana subra ya kisawasawa hawapati tabu katika maisha haya tunayoishi, na wala hawatopata dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali watapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mtihani ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonja nao, wewe unasubiri na unasubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala alete rehma zake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake anayaleta pasina hisabu. Hakuna anayejua idadi ya thawabu ya mwenye kusubiri. Ni kama mfano wa saumu. Mwenyezi Mungu anasema kullu amali ibn adam lahu illa siyami fa innahu li wa ana ajzi bihi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema saumu ni yake yeye na yeye ndio mwenye kuilipa. Na hapa ameshatuambia kwamba atawalipa wenye kusubiri malipo pasina hisabu. Kwa hiyo hakuna mtu kwamba anajua bwana, nikisubiri hisabu yangu ni kadhaa. Kama tunavyojua ukiswali swala ya sunna utapata thawabu kadhaa. Ukiswali swala ya faradhi, ukifanya kitu fulani, ukitoa kimoja, ukimswalia mtume mara moja utaswaliwa mara ngapi? Lakini kuna ibada ambazo kwamba ukizifanya wewe hujui idadi ya thawabu ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Sasa ni wewe ung'ang'ane kuifanya ibada kama ile ndio upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho ukienda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, iwe Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ittaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Mwenyezi Mungu anasema iogopeni siku ambayo kwamba mutarudi kwa Mola wenu, siku ambayo kwamba tutakwenda kuonana na Mola wetu, si siku nyepesi, kwamba ni siku unaweza kukaa ukaipangilia itakuwa ni hivi, tutafanywa hivi, tutakwenda hapa, tupelekwe hapa. Ni siku ambayo kwamba itakuwa ni mzito, ni siku ambayo kwamba tutashindwa kuhimili, hakuna atakayemtambua mwenzake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hiyo siku ambayo kwamba watasalimika ni wale ambao kwamba watakwenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa moyo wao upo salama. Na moyo kuwa salama ni kwa moyo umesalimika na riaa, moyo umesalimika na hasad, moyo umesalimika na shirki, yani umeepukana na zote zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazichukia. Kesho utakwenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa radhi na wewe. Kwa hiyo kinachotakikana ni sisi tutekeleze hii ni ibada ya subra. Iwe ni kwenye ndoa, uwe na uvumilivu, uwe utamvumilia mwenzako na yeye atakuvumilia, kwa sababu utakapomvumilia pale atakapokukosea, yeye atafikiria huyu bwana mimi nimemkosea, lakini bado ananionyesha kunijali na kunipenda, ndio yeye ataliacha lile kosa ambalo kwamba amekufanyia. Lakini akikukosea mara moja, ushamfokea, ushampiga, unataka kutoa talaka, ndio mwisho wa siku na yeye anachukua maamuzi na kwambia, ah, niache niende kwetu, mimi sijafukuzwa. Lakini ikiwa utakuwa na uvumilivu na subra na kusubiri rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atafanya sahali mambo yenu na atafanya mepesi katika yale maisha ambayo kwamba mnayapitia. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.